Okay, what's up ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Mimi naitwa Talent kutoka Tanzania bana, niko pande za Dar es Salaam kabisa. Niko sambamba na nyinyi ndugu zangu katika kuelekezana na kupeana madini siku zote ili kusudi tuweze kuelewa na kusaidiana katika haya mambo ya masuala mazima ya production. Bila kupoteza time, mimi leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza yale mambo muhimu pale unapokuwa unataka kupiga beat yako ya hip hop. Yeah, so vitu gani ambavyo unapaswa kuzingatia wewe kama producer. So first of all, tutakwenda kuangalizia zile pande za drums, ni vipi ambavyo drums zetu zinavyopiga. Okay, tusikilize. So drums ziko simple lakini zinaeleweka. Kwa jitahidi pia unapokuwa unatengeneza drums, jaribu kupiga drums fulani ambazo ziko simple lakini zinakuwa zina make sense. Yeah. Pia kiki iwe imebeba mahali pake, kwa sababu kiki pia ikiwa imefeli inaweza kukusababishia matatizo katika kupata biti ambayo inakuwa iko heavy kidogo. Okay. Kwa tuangalie upande wa kiki na snare tulipigaje. So kiki kwanza tempo ni 92. Actual beat za hip hop mara nyingi tempo inaanzia 88, 87, 90, 92. Kwa 92 huko inakuwa imechangamka sana. Kwa hii nilipiga tum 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 tum. Okay, then I don't mix my kick, but nitakata mid na high. Yeah. Yes, iwe kimya. And then kitu cha pili ilikuwa ni snare. Yeah, hii hapa. So ni snare fulani nzito kwa sababu kiki pia tuliotumia ilikuwa ni nzito. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji snare ambayo pia ingeweza kuivana vizuri na hiyo kiki kutokana na uzito wake. Kwa hiyo pia sometimes unapokuwa unapiga kiki na snare, hakikisha kama kiki ni nyepesi basi snare zako pia zinakuwa nyepesi. Kama kiki ni zito, make sure pia snare zako zinakuwa ni nzito. Hapo ndo unaweza ukatengeneza muziki mzuri kwa vifaa vyako kuweza kuumana kwa standard nzuri. So baada ya hapo tukaja kumalizia na hii hat. Okay. Hat yenyewe ina reverb. Kwa ukikata hii ina maana tunatoa hizo reverb. Yeah, so nataka iwe curve. Okay, so kwa pamoja. Kwa hiyo wewe unaweza, afu pia kitu kingine kizuri ni kwamba hizi sample nitazitoa bure. So make sure tu unachukua namba yangu, nicheki WhatsApp, wewe nitumie tu message neno sample. Usiandike maneno mengi, andika tu neno sample. Then baada hapo mimi nitakutumia hizi sample for free kabisa. Hizi nitazitoa kama offer kwa mtu yote ambaye atahitaji. So baada ya hapo ya vitu ni simple sana humu ndani ambavyo vimetumika. Ikaja hii kodi. Hizi hapa ni sauti za kwaya na ndio ambazo nimezitumia kama kinanda, lakini huku sikuweka kinanda, nilizitumia tu hizi kwa ajili ya kupata test tofauti kidogo. Kwa hiyo sauti za kwaya katika beat za hip hop zinaingia. Kama ulikuwa unaogopa kutumia, basi wewe tumia hizi, ni nzuri sana. Kwa hiyo tukizichanganya hizi na kiki na snare zetu tunapata kitu kama hiki. Okay, so baada ya hapo tutazi mix kidogo. Unaona hizo kwaya zina midi sana, kwa utapunguza hizo midi kidogo za kwaya.
Kwa kwanza kabisa tutakata kwenye upande wa low. Okay, tutazitoa low hizi kwa alafu tutatumia EQ ya pili kwa ajili ya kutoa hizo mid frequency. Yeah, so I like that. And then baada hapo nitakuwa nimemaliza. And then kitu kingine ilikuwa ni bass. Nafikiri this is bass. Yeah. Yeah, iko very simple tu, haina mambo mengi, na bass nimetumia ni FL Studio. Yeah. 3x. Nika nimepiga kama hivyo. So pia unaweza ukachukua upigaji ama ukajaribu kuangalia upigaji wote ambao pia utakuwa ni mzuri, lakini kuzingatia taratibu na hizo sheria. Okay. Na kitu kingine ilikuwa ni mute. Kitu kingine ilikuwa ni ka mute guitar kwa mbali kidogo nilikuwa nimetumia na hapa. Okay, hiyo ndio ikawa instrument yangu ya mwisho. Nimepiga vitu vichache sana, kwa mwisho wa siku ikasound kama hivi. Okay, tutapunguza kwaya kidogo ili kusudi utulivu uzidi kuwepo katika beat yetu. So I like that. And kitu kingine ambacho kimetumika hapa ni hizi tom. Hizi tom tumia sana katika beat zako za hip hop. Ndio waga tunazitumia kama rolling, usitumie ama rolling, ma rolling ya Nigeria. Ya itakuharibia hip hop yako. Hip hop real ya ina vitu vyake. So bahati nzuri niko hapa kwa ajili ya kuelekezana na kupeana tips wanangu, ili wote tuweze kwenda mjini. So tom ni hizi hapa. Ya nimeziwekea reverb kidogo. Ona nikitoa reverb na sound hivi. Kwa zikiwa ndani ya reverb zinakuwa zina sound hivi. Okay. So kwenye muziki tupate kitu kama hiki. Okay. Okay, so hii ndio ambavyo ilivyokaa hapa kwenye sound yetu. Na kitu kingine kilikuwa ni hichi Okay, hichi nacho tutaki mix kidogo tuweze kukipatia ladha nzuri.
Okay. Na kitu kingine tulikuwa tumeongezea hapa ilikuwa ni chorus ambayo ni hii hapa. Hasa kwa mtu mwingine angeweza kulikimbia hilo gitaa, mbona baya, mbona lia vibaya? Hapana, hilo ni gitaa ambalo lina distortion na manini na nini, limewekwa maudambu dambu, lakini pia linaweza kaa likana sehemu yake ambayo wewe unaweza kulihitaji. Kwa hiyo jifunze pia nao kutumia hizi sound kama hizi, kwa sababu zina tabia kuleta vitu fulani unique katika beat. Kwa hiyo ndio nilitumia na ipo katika Nexus ili tarumbeta unaweza ukalikataa kabisa. Unaweza kusema baya, hapana, lakini linakuwa lina distortion tu nyingi. Ila angalia hapo kwenye beat yetu jinsi ambavyo limetupa vibe. So tukaja tukaongezea hii hapa leads. So hii hapa pia ni muhimu sana kuelewa sample kama hizi hapa, namna ya kuzitumia na kwenye muziki gani. So hii ni leads ambayo unaweza pia ukatumia katika muziki mingi tu, lakini pia katika hip hop unaweza ukaitumia. Acha tu mix kidogo. Okay, ngoja tuone kama tunaweza tukaweka na ubunifu mwingine hapa tukapata ladha nzuri zaidi. Tuone. Okay, test kwenye sound. So hii hapa inaitwa Effectris. Kama unahitaji unaweza ukaipata, inaweza kukupa vitu vingi vingi humu ndani na preset na nini. Ina flow nyingi tu ambazo inaweza kukupa kuweza kuichezea instrument yako jinsi unavyotaka. Ngoja nikuonyeshe. So yani ina vitu kibao na vitu vingi vingi, so unaweza ukaitumia hiyo. Okay. So hapo ndo tukawa tumefikia mwisho wa simple beat yetu ya hip hop, na tukisikiza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hichi ndio ambacho tutakwenda kukisikia.
Okay, na kukumbusha kwamba hizi sample nita za hii beat ya hip hop ambayo nimetumia itatoka bure kabisa, so make sure unawasiliana na mimi ili uweze kupata hizo sample kupitia namba zangu ambazo ziko hapo chini. Mimi niseme hivi, sina ziada. Kwa wewe ambaye unahitaji vitu kadha wa kadha kuhusiana na production, basi tuwasiliane. Kwa wewe ambaye unakutana na changamoto za kompyuta yako na kila kitu kuhusu masuala ya hardware, software, tuwasiliane pia. Kwa wewe ambaye unahitaji kufanywa mixing, tuwasiliane. Kwa wewe ambaye unahitaji kufanya recording, tuwasiliane. Kwa wewe ambaye unahitaji school about music, how to make music, how to mix and each and everything, so just make sure unawasiliana na Talent ili niweze kukupatia huduma ambayo wewe utakuwa unahitaji kutoka kwangu. Mimi sina ziada, nikutakie mafanikio mema katika kazi zako. Bye bye.